Baraza la Biashara Wilaya ya Korogwe lililofanyika tarehe 23 Agosti katika ukumbi wa Korogwe Executive Lounge, ambapo mwenyekiti wa baraza hilo ni mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basilla Mwanukuzi.
Ndugu viongozi meza kuu, ndugu wajumbe, wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami nichukue fursa hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kuweza kukutana siku ya leo. Lakini pia kwa sababu wengine bado hatujaonana, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe, ambapo na mimi moja kwa moja naweza kuwa mwenyekiti kama mkuu wa wilaya katika baraza letu hili la biashara, ambapo leo nami kwa mara ya kwanza naweza kuendesha kikao hiki. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana. Pia nawashukuru kwa makaribisho kwa ambao tumeweza kukutana katika nafasi mbalimbali hapo awali, na natarajia kupitia baraza hili ambalo naliona ni muhimu sana kwa sababu linahusisha serikali, linahusisha wafanyabiashara, linahusisha taasisi mbalimbali, kuweza kuwa tunafanya mikutano yetu yenye tija kwa maslahi ya pande zote. Baada ya kusema hayo, niseme wazi kwamba sasa nimefungua mkutano wetu rasmi.
Aidha, taasisi isiyo ya kiserikali TALISDA Foundation Wilayani Korogwe ikishirikiana na Shirika la Maendeleo la Kijerumani GIZ kuunga mkono kikao hicho cha baraza la wafanyabiashara Wilayani Korogwe.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wajumbe kwa ujumla, nitoe tu maelezo kidogo ya majukumu yetu kama taasisi ya maendeleo ya stadi za maisha. Kama taasisi tumekuwa tukishughulika na wazo na hatimaye kulibadilisha kwenye vitendo wazo lolote ambalo tunaona linaweza kuiletea jamii yetu maendeleo. Na kwa kufanya hivyo, kila siku tukiamka asubuhi tunawaza namna ya kushirikiana na wadau mbalimbali ambao kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukafanikiwa kwenye kuleta jamii ambayo imeendelea. Wadau hao wako wengi, lakini kwa kweli kwa upande wetu sisi wa TALISDA, mdau wa kwanza mkubwa sana ni serikali. Serikali yetu ni mdau namba moja sana, kwa sababu hatuwezi kutekeleza jambo lolote, lazima kwanza tumefuata miongozo, taratibu na ushauri na sheria zetu. Kwa hiyo serikali na wasaidizi wake kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uko hapa, tunashirikiana. Na kipekee niseme TALISDA Foundation tunakushukuru kwa kupokea mwaliko, lakini pia kwa kukubali baraza hili lifanyike, maana kwa kweli wewe ni mwenyekiti moja kwa moja wa baraza hili. Lakini wadau wengine ambao pia tumeendelea kushirikiana nao ukiachilia mbali jamii ni wadau mbalimbali, kwa maana ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ndani ya nchi yetu na nje ya nchi pia.
Sasa kupitia baraza kama hili, baraza kama hili limeundwa, lina wadau mbalimbali, ambapo kupitia hili baraza mambo ya changamoto regardless of utaratibu unaweza ukawepo, lakini sehemu ambayo pamoja na utaratibu uliopo na watu kuufahamu, wanapokuwa na changamoto zao hawezi wakazipeleka katika utaratibu ule ule. Yaani ili baraza kazi yake ni kufacilitate na kuweza pia pamoja na mambo mengine kuweza pia kutatua changamoto za wawekezaji. Kukawa kuna njia nyepesi ambapo malalamiko yao yanaweza kafika na baraza kwa nguvu ya baraza au kwa jukumu la baraza likaweza kuwa ni solution au suluhisho ya matatizo mbalimbali watakaokuwa wanayapitia.
Kimsingi kilichotokea leo hapa kwenye ukumbi huu wa Korogwe Executive Lounge, tume kwa kushirikiana pamoja na Shirika la Maendeleo la Ujerumani GIZ, tumeweza kusapoti kikao cha baraza la wafanyabiashara la wilaya ambalo mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya yetu ya Korogwe. Kikao hiki ni forum nzuri kwa maana ya kwamba inasaidia wafanyabiashara kwa maana ya watu wa sekta binafsi, lakini pia wanakutana na watu wa sekta ya umma. Ni jukwaa ambalo litasaidia sana kuweza kujua changamoto zinazowapata watu wa sekta binafsi, lakini watu wa sekta ya umma wao nao watazichukua changamoto zile na kwa ujumla kuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ni kikao cha msingi, ni jambo la maana sana, na sisi tunawashukuru sana GIZ, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi ambao wamekuwa tayari kushiriki, maana kwa mujibu wa muongozo mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa baraza hili.
Siku ya leo ni siku ambayo mimi binafsi nilikuwa sifahamu vitu vingi, hususan maeneo ya Korogwe, hasa kwenye uwekezaji na hii business councils ya wilaya nationwide na pia muundo mzima. Kwa hiyo nimeweza kufahamu, kuweza kujua na pia fursa za Korogwe na pia jinsi gani ya ndio nasema ni utawala wa Korogwe walivyojiandaa kwa ajili ya kuwapokea uwekezaji na pia fursa za kibiashara zilizopo hapa. Lakini pia nimeweza kufahamu pia ujio wa bomba la mafuta ambao unapita kwenye wilaya ya Korogwe, Handeni, lakini pia na hata maeneo ya karibu ya wilaya ya Korogwe. Hili pia sitoacha kumshukuru DC wa Korogwe namna gani alivyoendesha na kuja kuhudhuria tu ni kama bahati tuliyopata. Lakini pia baadhi ya wajumbe tuko pamoja, tumeshirikiana pamoja, nimeweza kufahamu vitu vingi sana.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkutano huu wa leo wa Baraza la Biashara la Wilaya Korogwe. Kama mjumbe nimejifunza mengi, hususan uwepo wa fursa ya bomba la mafuta ambalo pia litapitia hapa wilayani Korogwe. Nimejifunza pia kwamba wafanyabiashara wa sekta mbalimbali wanayo fursa ya kufaidika na uwepo wa huu mradi wa bomba la mafuta, ambapo pia wataweza kujisajili kupitia tovuti ya EWURA ili kuweza kutambulisha huduma zao, ili pale mradi utakapoanza basi waweze kupata fursa ya kunufaika nao. Vile vile nimshukuru mkuu wetu wa wilaya ambaye alikuwa mwenyekiti wetu katika kikao cha leo kwa muda wake na kwa jinsi ambavyo ametuongoza vizuri mwanzo wa kikao mpaka mwisho.
Nikiripoti kutoka Nchi Yetu TV, Gamba Yambi, Korogwe.